Movie nzuri.
Umenitaje? Wewe next unakuwa sasa twende.
Hiyo.
Bwana.
Leo bwana, nipo na moja kati ya Waswahili wenzangu, si mnaelewaga Uswahilini ni mwenyekiti wa Uswazi, si ndivyo bana? Nipo na mshikaji wangu tokea Moro Town. Je, kwenye upande wangu wa Uswahilini yeye amesimama kwenye upande upi? Temu yako ya kumfahamu hapa, je, ni nani, kutoka wapi, historia yake mbili tatu, na anajishughulisha na nini? Ni aje mzee?
Bwana fresh.
Kama kawa, kama dawizo.
Kama kawaida. Bwana fresh kabisa.
Sifa moja ya watu wanaofuga nywele, yani marasta, sifa moja.
Kwanza tuna imani.
Imani. Imani kwenye nini?
Kwa kila jambo.
Au sio? Kwamba mna imani mtatoboa, mna imani mtaoa wanawake, mna imani kila kitu, nyinyi mna imani.
Kabisa.
Mna imani ufalme wa Mungu.
Tuna imani kila jambo.
Bwana fresh, time hii hapa raia wanatamani kufahamu sauti ya nani?
Bwana, sauti ya Jonibo, mjukuu wa Manywele.
Jonibo mjukuu wa Manywele. Bwana Jonibo, asili ni wapi?
Asili ni mzaliwa wa hapa hapa Morogoro.
Okay, Morogoro. Morogoro ni kubwa.
Morogoro mjini. Ina maana naweza nikasema Morogoro nzima yote ni ya kwangu.
Okay.
Mimi ni mfalme king.
Bwana ni noma sana. So time hii hapa waweze kufahamu Jonibo ni shughuli gani ambayo anatamba nayo town hapa?
Shughuli ninayotamba nayo hapa town ni cha kwanza, mimi ni mwanaharakati. Ni msanii kwanza.
Okay.
Pia najishughulisha kwenye shughuli ndogo ndogo za hapa na pale.
Tubaki hapo kwenye usanii kwa sababu hiyo ndo kazi yetu sisi ambayo imetuleta mjini hapa. Usanii, mtu akisema msanii, mwigizaji, msanii, mchonga nini, sijui msanii, moja kati ya sanaa ziko nyingi sana. So kwenye usanii hapo uko upande upi?
Mi ni mwigizaji afu pia ni mwimbaji.
Okay. Kwenye uigizaji na mwimbaji. Hivi ushawahi kusikia kwamba unamwambia mtu afu anakuambia oe acha usanii mwanangu? Kwamba wasanii wanachukuliwa ni watu wa aina gani?
Wasanii wanachukuliwa ni watu waigizaji tuseme. Sasa kama mtu anakuambia oya acha usanii, na maana umemuigizia, labda umenidanganya kitu afu mimi hapana.
Kwamba ninyi ni waongo au? Wasanii ni waongo.
Sio waongo.
Kumbe.
Wasanii sio waongo. Huwa msanii anaweza kukudanganya kitu lakini iko kitu kikawa cha faida.
Yes.
Maana kuna uongo wa faida na uongo wa hasara. Sasa sisi wasanii huwa tunatoa uongo wa ukweli, sio uongo wa hasara.
Okay. Tunaanza kwenye kuigiza kidogo hapo. Hivi mwigizaji gani unamkubali sana kibongo?
Kibongo nilikuwa namkubali sana marehemu Steven Kanumba.
Okay. Na kwenye movie, kwa mfano leo hii mtu anataka kutengeneza movie, Jonibo anakaa kwenye karakta gani? Yaani kwenye muhusika gani? Kibaka, baba, chizi mtaani, anakaa kwenye karakta gani? Ndio anakuwa amenoga sana Jonibo.
Msanii Kilaka. Mimi naweza nikasema popote na fit.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye kuigiza pale unaweza we mwanangu, inabidi utulie, eh? Unaweza kukaa kwenye ubaba.
Mimi inategemea ubaba wa aina gani.
Okay.
Naweza sana nikakaa kwenye sekta ya ubaba. Na pia naweza nisikae kwenye sekta ya ubaba kutokana na karakta ambayo inahitajika nicheze kwa wakati ule. Maana kuna mwingine anaweza kaandika story yake afu akaangalia Jonibo anaweza akawa baba lakini asiwe baba yule wa familia ambayo inaweza kumzidi kabisa ya mpaka ikaonekana familia inafanyaje inamkaba. Na maana naweza nikawa baba lakini na mke na mtoto mmoja, inawezekana. Lakini siwezi kuwa baba na watoto watano wanaishi nao familia moja, story tutakuwa tunaibaka.
Tuachane na hiyo story ambayo tutakuwa tunaibaka ya kuigiza, tunaingia kwenye story yetu ya usanii wa kuimba, si ndivyo? Kwenye kuimba hapa Jonibo tunaimba miondoko gani? Bongo Flava, hip hop, R&B, reggae, singeli, tarumbeta, taarabu, jagwa au tunaimba nini?
Mziki wangu mimi naimba mziki wa singeli.
Mziki wa singeli. Hivi ni kwa nini umechagua singeli?
Kwa sababu ndo niliuona mziki ambao naumudu.
Okay. So,
Na umudu na uweza, kwa hiyo nikaona nikikaa hapo nitafanya kitu kizuri.
okay. Tuje kutegemea Jonibo tunamsikia kwenye Bongo Flava.
Sidhani.
Okay.
Sidhani kwa kweli.
Mpaka sasa hivi una ngoma ngapi mzee wa kazi?
Mpaka sasa hivi ninazo nyingi lakini sijaziachia.
Ngoma ni nyingi. Okay. So ni kitu gani kimekufanya mpaka au kimekuhamasisha ukaamua kuimba singeli?
Kiukweli kilichonihamasisha mpaka niweze kuingia kwenye muziki wa singeli Cha kwanza, hata zamani kipindi na usikiliza sana mziki wa Singeli, nilikuwa naupenda sana kuucheza. Nilikuwa nacheza sana Singeli. Alafu nikaja nikaona sio kucheza tu, mbona hata kuimba naweza. Kwa nini nisifanye hivi? Nikaweza kuwasikiliza ndugu zangu ambao wanaimba imba, na mimi nikasema hebu ngoja nijaribu kufanya. Kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, chochote kitu nakifanya.
Okay, sawa. Wakati huo tunasikiliza sikiliza nyimbo za wenzetu ambao wameshapata bahati ya kuzitoa ngoma. Kimoromoro, ni msanii gani huwa unapenda sana kumsikiliza ngoma zake?
Mi huwa wasanii wote nawasikiliza.
Okay.
Huwa wote wasanii nawasikiliza ili mradi niweze kuchukua kitu kizuri na kitu kibaya nikiweke pembeni. Kwa hiyo wote mimi nawasikilizaga.
Wewe unadhani wasanii wa Singeli Kimoro wanakwama wapi?
Sisi bwana, asili yetu wa Morogoro ni wabishi sana. Si unajua Waluguru ni wabishi. Kwa hiyo hata mgeni utoke mkoa gani ukaingia Morogoro, lazima tutakuambukiza kile kitu. Sisi ni wabishi, ubishi mwingi afu ujuaji mwingi. Unajua mbishi ni mjuaji. Ina maana sisi ni wabishi sana. Ila tunatofautiana, sio ninavyosema sisi ukaniunganisha na mimi.
Kwamba ni baadhi.
Hapana. Baadhi.
Okay. Sawa. Na kitu ambacho umekiona sasa kwenye mziki wa Singeli na ukasema sasa mimi ngoja niingie kwenye mziki wa Singeli, labda umeona sehemu gani wale walioanza wamekwama?
Walioanza naweza nikasema papo sehemu ambayo pamewakwamisha, lakini nisijue kiundani zaidi kutokana kila mtu na life yake. Lakini mimi naona kabisa muziki wetu wa Singeli kwa sasa hivi ulipofikia, kila mtu asa akili yake inakuwa. Kila mtu anafanya vizuri. Nisiongee leo baya.
Wasanii ni wengi, daily wanaibuka, underground wanaibuka, mastaa nao ndio hivyo kimoromoro. So labda tutegemee nini sasa kwa Jonibo?
Mategemezi mazuri tu kutoka kwangu ni kuwaletea vitu vizuri kila siku, niwatengenezee vitu vipya. Na niwaaminishe tu kitu kimoja, kwa kila siku mimi nitakuwa nafanya kitu ambacho chenye mabadiliko, kiwe tofauti na kile ambacho kilichokuwa ambacho kimepita.
Okay. Kitu gani hatukifahamu kutoka kwa Jonibo?
Naamini vitu vingi sana uvifahamu bro.
Kama kipi?
Cha kwanza hata mke wangu humjui.
Kumbe ni umeoa. Okay, sawa, tubaki hapo kwenye usanii, yani kuimba Singeli. Mpaka sasa hivi project ziko nyingi mtaani, so tutegemee nini sasa? Kuna project nyingine au
Project zipo na hapa karibuni nitarajia kuachia moja.
ambayo je, ni collaboration au wewe peke yako?
Hiyo nimepiga collaboration.
Na nani?
Nimepiga na Mani Kenzo.
Man Kenzo. Man Kenzo ambaye huyu wa nani?
Huyu unamfahamu.
Mwenye Singeli. Bwana ni noma. Time hii hapa ngoja mimi nimpishe kidogo Jonibo aweze kuonyesha maunyama yake angalau kwa dakika chache tu ili uweze kuamini kwamba je, kinachozungumzwa kipo, yani yaliomo yamo. Mimi ni Teddy Smart na hii ni Dundo Online TV. Hakikisha umesubscribe chini ya video yako, mambo yaweze kwenda yente yedede yechu yechu. Mwenyekiti hapa Waswahilini